Kuna matunda mengi ambayo hayapendezi mdomoni. Yaani matunda ambayo ladha yake ukisikia wewe mwenyewe unaweza ukaanza kujisikia vibaya. Kwa mfano binafsi, sipendi sana kula matango. Yaani matango nikisema ni yale mwenyewe, inaweza nikapata changamoto sana. Naweza nikajitahidi kwa sababu najua faida nyingi zinazopatikana kwenye matango, lakini kuyala matango, kwa mfano nikasema nile tango zima, inaweza ikawa ni changamoto sana, naweza nikashindwa kwa kweli. Na naamini wewe pia una tunda lako ambalo hupendi kulila kwa sababu mbalimbali, labda ladha yake au namna fulani nyingine yoyote. Au pia kuna mboga mboga zingine ambazo watu wengine pia hawazipendi, kulingana na sababu mbalimbali. Sasa nataka tujifunze leo ni namna gani ambavyo haya matunda au hizi mboga mboga unaweza ukazila bila kuathiri, yani ili usikose zile faida ambazo zinapatikana mle kwenye hizo mboga mboga na hayo matunda. Kwa sababu tunafahamu zinaweza zikawa zina faida nyingi nzuri, lakini kwa sababu wewe hupendi ladha yake au hupendi muonekano wake, inaweza kusababisha ukashindwa kuzitumia. Na tunategemea sio kwamba chakula ambacho kina afya lazima kiwe kibaya, hapana. Hakikisha kwamba chakula ambacho unakula kwanza kiwe na muonekano mzuri, lakini pia hata ladha yake pia iwe nzuri. Sio tu unakula mataputapu eti kisa ni afya. Hakuna kitu kama hicho na sio vizuri. Lazima ule chakula ambacho unakifurahia huku ukifata kanuni za afya ambazo ni muhimu. Sasa kuna namna mbili ambazo unaweza ukafanya ili kula haya matunda na hizi mboga mboga ambazo hauzipendi. Namna ya kwanza, unaweza ukatengeneza salad au kwa lugha nyingine tunazitaga kachumbari. Kwa mfano mimi ninavyofanyaga, kwa mfano nikitengeneza salad ya mboga mboga, nikachanganya karoti, nikachanganya hayo matango ambayo siyapendi, nikachanganya labda nyanya, nikachanganya vitunguu, nikachanganya labda na cabbage, nikachanganya vitu kama hivyo, pilipili hoho, vitu ambavyo unaweza ukavikatakata ukavitengeneza vikiwa vibichi, ukavichanganya kwa pamoja, ukatia na chumvi kidogo kwa mbali. Ukivichanganya vizuri na ukala, hautajisikia vibaya kama ukilila tango lenyewe kama lenyewe, au ukila hiyo mboga yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo unaweza ukakatakata ukachanganya na vitu vingine ukaviweka vizuri, utaona kwanza sahani inapendeza, inakuwa na rangi nzuri, lakini pia unapata zile faida zote ambazo ungezipata mle kwenye lile tunda au kwenye zile mboga mboga. Hivyo hivyo unaweza ukafanya hata kwenye matunda, ukakatakata matunda vipande vidogo vidogo ukachanganya na lile tunda lingine ambalo huwa hulipendi kulila, ukachanganya kwa pamoja na ukila, utasikia kitu ambacho kinatokea kitu kizuri sana. Namna ya pili ambayo unaweza ukafanya ni kutengeneza juice. Lakini kitu cha muhimu kabla hujafuata hii ya kutengeneza juice, muhimu kufahamu kwamba sio vizuri kuchanganya matunda pamoja na mboga mboga kwa pamoja. Yaani ukachanganya nyanya, ukachanganya karoti, ukachanganya na parachichi na maembe, unaweza ukatengeneza kitu sio kizuri. Yaani chemical reaction za matunda na mboga mboga zinakuwa sio, hazileti matokeo mazuri. Kwa hivyo ni muhimu tu ukazitenganisha. Kama ukitengeneza mboga mboga, tengeneza tu mboga mboga. Kama ukitengeneza matunda, tengeneza tu matunda. Itakuletea faida na matokeo mazuri zaidi. Kwa hivyo sasa, hivyo hivyo kama nilivyosema kwenye salad, unaweza ukatengeneza pia juisi kwa kuchanganya. Kwa hiyo ukachanganya matunda mengine ya kawaida au mboga mboga zingine za kawaida pamoja na ile ambayo huipendi. Unaweza ukajikuta tayari umepata juisi ya mchanganyiko bila kuhisi zile ladha ambazo unakuwa hujazizoea au hujazipenda. Na mimi nimejifunza kitu, unaweza ukaniuliza kama kuna sehemu hujaelewa kwenye sehemu ya comment, na kama umependa video hii bonyeza kitufe cha like, lakini pia share kwa wengine, na ili tuweze kuendelea kuwa pamoja hapa. Hakikisha kwamba umesubscribe na karibisha sana. Mimi ni Dr. Nature.